Haleluya! Mungu akubariki sana mahali popote ambapo unanifuatilia na unaitazama video hii mahali popote ndani ya Tanzania na hata nje ya Tanzania. Unamsikiliza hapa ni mtumishi wa Mungu Juniorwiseprophet ambaye nilikuwa Facebook kwa muda mrefu, lakini sasa nimeamua kuja na YouTube kwa ajili ya kuleta ujumbe mbalimbali ambazo Mungu anatuma juu ya taifa na mataifa na dunia na pia kwa ajili ya neno la Mungu. Leo tutajifunza kitu kimoja ambacho kilikuwa nyuma ya Goliath ambacho Daudi alikiona. Na kwenda kujifunza mambo ambayo Daudi aliyaona nyuma ya Goliath ambayo nadhani hujawahi kuyasikia na hata ukisoma utayaona, lakini nitakwenda kukuonyesha kwenye hiyo hiyo Biblia yako. Hata ukisoma hujayaona, hata kwenye vita hukuyaona, lakini yako mambo ambayo Daudi aliyaona nyuma ya Goliath, ndiyo maana ikampelekea Daudi hata kuweza kushinda vita. Hayo mambo yaliyompelekea Daudi hata kuweza kushinda vita. Inawezekana hata wewe kuna vita unapitia wakati huu na majira haya, lakini kuna vitu fulani unatakiwa uvione tu. Ukiviona tu hivyo vitu, basi vita yako ni rahisi kushinda. Inawezekana kuna vita ya ndoa unapitia, kuna vitu unatakiwa uvione tu, ukiviona ni rahisi kushinda. Kuna vita ya uchumi unapitia, kuna vitu unatakiwa uvione tu, ukiviona tu ni rahisi vita kushinda, kwa sababu sisi Biblia inasema kwamba tunashinda kabla ya kupigana vita, tunashinda kabla ya vita kuanza, tunashinda wakati vita wanapopanga, si tayari ushindi umeshaandikiwa kwetu. Tunachotakiwa kuna vitu tuvione ili ushindi uthibitike katika uhalisia wa damu na nyama. Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana. Unaposikia ujumbe huu unaweza ukamwalika na mwingine akapata kusikia, unaweza ukashare na ukacomment. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu Kristo. Ngoja nikamshukuru Mungu. Baba, nalibariki na kulitukuza jina lako kwa sababu ndiye Mungu. Badala yako hakuna Mungu mwingine. Nami naomba Roho wako akapate kuwa pamoja nami, akapate kuwa pamoja na mtoto wako kule ambapo ananitazama. Mkono wako kamfunike, akapate kuelewa kile ambacho Mungu nataka elewe. Ninakusihi kwa mkono wako na kwa nguvu zako Bwana ukapate kujidhihirisha. Ni kwa uwezo wa nguvu za Roho Mtakatifu. Neno lako Bwana ukalilete juu ya watoto wako ili wakaweze kushinda katikati ya mambo yanayosumbua. Ni katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu na mamlaka. Amen, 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 amen. Mungu ni mwema, tumemwalika Roho Mtakatifu kwa ajili ya kutusaidia na naamini kabisa utafurahia na utaelewa kile ambacho Mungu anataka uelewe. Unajua maisha ya mtoto wa Mungu yoyote ambaye ameokoka, maisha yake ni maisha ya vita. Biblia inasema ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Asio unakamatwa, unatekwa, unavutwa. Manake ni kwa mapambano na kuminyana. Manake ni kwamba haki inapatikana kwa nguvu. Kwa sababu Yesu ufalme wa Mungu sio katika kula na ni bali katika haki na amani. Kumbe amani inavutwa kwa nguvu. Kumbe haki, unaposikia haki ni mambo yote mema ambayo wewe unatakiwa uwe nayo kwenye maisha yako. Kuna mambo mazuri ambayo wewe Mungu tayari ameshakuandikia unatakiwa kuwa nayo. Manake ukikosa kuwa na vitu fulani kwenye uwanja wa vita, ukikosa kuwa na nguvu kwenye uwanja wa vita, manake hata kama hivyo vitu vinakuwa ni haki yako, huwezi kuvipata, vitakuwa vimezuiliwa na mizimu ya nyumbani kwenu, vitakuwa vimezuiliwa na wamaajenti wa kuzimu wa mitaa yako, wakuu wa anga wataweza kuzuia kwa sababu huna nguvu ya kuvipigania. Haleluya! Ndio maana mtu anaweza akadhulumiwa kitu kabisa. Yule mtu asipojua, akiwa anajua haki zake, lakini asipoenda mahali sahihi pa kupata haki zake, hawezi kupata haki zake. Sio kwa sababu hana haki, haki anazo, ila hapati haki zake alizodhulumiwa kwa sababu hajaenda mahali ambapo pataweza kutumia nguvu ya kurudisha haki yake. Shamakabaluza bradia. Mungu akubariki sana. Leo tunakwenda kujifunza vitu vizito vya maana sana. Kuna kitu kilikuwa nyuma ya vita kati ya Daudi na Goliathi. Hata wewe kuna vitu ambavyo leo hii Mungu atakwenda kufunua viko nyuma ya vita uliokuwa nayo, ambao hivyo vitu ukiviona vita imeisha. Yaani haina haja ya kupigana kwa miaka miwili, miaka minne. Hivyo vitu ukiviona automatically hiyo vita imekwisha, imeisha na ushindi unakuwa kwako na Mungu anakupa haki yako. Leo hii utakwenda kugundua vitu vikubwa sana na Mungu akubariki sana katika jina la Yesu. Ngoja tusome Biblia. Ngoja tusome Biblia, kitabu cha Kitabu cha Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza. Daudi, ngoja kwanza nielezee kuhusu Daudi kidogo. Wengi tunafahamu historia ya Daudi kwa sababu ni mtu maarufu, miongoni mwa watu maarufu kwenye Biblia. Daudi alikuwa ni kijana mdogo ambaye alikuwa amesaulika kwenye familia yake. Alikuwa ni mchungaji tu, lakini kaka zake walikuwa ndiko wako kwenye majeshi ya Sauli, kwani miongoni mwa majeshi ya Sauli. Alikuwa ametumwa na baba yake apeleke chakula, ndugu zake apeleke chakula. Lakini baada ya kuwapelekea chakula akakuta wako katika mishemishi ambapo kuna Mfilisti mmoja ambaye ni Goliathi, alikuwa akisimama akiwatukana Wanaisraeli, akitukana majeshi ya Bwana, akitukana watoto wa Mungu. Inawezekana hata leo hii kuna watu wanakutamkia maneno ya matusi kwa sababu ya hali unazopitia, ni kwa sababu kuna vitu bado hujavijua, lakini leo utavijua. Basi wakaanza kutukana, wanatukana, anatukana, wanatukana jeshi la Mungu, wanatukana, wanatukana yule Filisti. Anasema ambaye atakuja kwangu na kushindana na mimi na kuniweza, aje tupigane. Akipigana atatufanya sisi watumwa, aje. Kwa hiyo basi yule Goliathi alikuwa ni chukizo, kwa sababu alikuwa anavyotukana, Biblia inasemaje? Walikuwa anavyowatukana, walikuwa Wanaisraeli wanaishiwa nguvu, wanadhoofika. Manake Goliathi alikuwa anatumia maneno makali kuwapiga wale Wanaisraeli ili wadhoofike, wachanganyikiwe, wakose hata mbinu za vita kabisa, wapoteze mwelekeo. Haleluya! Hata wewe inawezekana kuna watu wanakusema vibaya, wanakusema we vibaya, wanataka upoteze mwelekeo, sio kingine. Upoteze mwelekeo, paniki, upate hasira, zinuke, basi upoteze mwelekeo, lakini hakuna kingine. Basi wakati wanaendelea kusema, wakati wanaendelea kusema, wanaendelea kusema, ghafla Daudi akatokea. Alipotokea akaambiwa kule kuna vita, kule kuna 1 2 3. Daudi akasema ngoja nikimbie niende katika ile vita. Ngoja tusome sasa hapa mstari wa 22, Samueli wa kwanza 17 mstari wa 22. Basi Daudi akaviacha vile vyombo vyake katika mkono wa mlinda vyombo, akalikimbilia jeshi, akafika akawasalimu ndugu zake. Akawasalimia ndugu zake. Hata alipokuwa akisema nao, kumbe yule shujaa alitokea, yule Mfilisti wa Gathi, jina lake Goliathi, akitoka katika jeshi la Wafilisti, akasema maneno yale yale, naye Daudi akayasikia. Yani maneno ya kuwakashifu. Njoo, yani anaweza aje tupigane? Anaweza aje tupigane? Anaweza aje tupigane? Na Daudi akayasikia. Na watu wote wa Israeli walipomwona yule mtu wakakimbia, wakaogopa sana. Watu wa Israeli wakasema, je, mmemwona mtu huyu aliyepanda huko? Hakika ametokea ili awatukane Israeli. Basi itakuwa mtu yule atakayemuua mfalme atamtajirisha kwa utajiri mwingi, naye atamwoza binti yake na kuifanya mbali ya baba yake kuwa huru katika Israeli. Daudi akaongea na watu waliosimama karibu akisema, je, atafanywaje yeye atakayemuua Mfilisti huyo? Kabla rimakubuzi ya ambaluzabrania. Daudi hakuona shida ya Goliathi kabisa, hakuona kama Goliathi ana nguvu. Yeye alichoulizia ni kimoja tu, ni nini kitatokea baada ya mtu kushinda? Unamwelewa Daudi? Manake Daudi yeye hakuona Goliathi kama ana shida kwake, hakuona kama Goliathi ni shida kwake. No, hakusema hivi je, nikifa, akasema hivi atakayeshinda. Manake Daudi alikuwa anaona ushindi kabla ya ushindi. Oh, ramakaba luzebreni ampakuza. Akauliza akasema hivi, atafanyiwa nini? Mimi sina shida na Goliathi, Goliathi ni mdogo kwangu, lakini atakayeshinda atafanyiwa nini? Shabakoramanka. Unajua wengi hawaoni kwamba baada ya tatizo lile kupita watatendewa nini, hawaonaji. Ndio maana matatizo yanakabaga sana, hawaoni. Daudi alitaka kujua nini kipo nyuma ya Goliathi. Nini kipo nyuma kwanza? Nini kipo nyuma ya Goliathi? Sio tunapigana vita tu, sio tunajaribiwa tu. Nini kipo nyuma ya Goliathi? Niambieni, baada ya mtu kushinda atafanyiwa nini? Nini Daudi alitaka kujua baada ya Goliathi kuna nini?
Manake Daudi alishamhesabu Goliati hamna kitu kabla ya kuanza kupiga naye. Ukamtu anakuambia sasa baadaye kuna nini? Manake kwamba hicho nakiweza, sasa baada ya kukiweza nitapata nini? Ashabrali amakuza. Manake Daudi alishamfanya Goliati nothing. Alishamfanya Goliati ni kama upepo tu, hamna kitu chochote. Mimi nataka nielewe baada ya Goliati nini atafanyiwa atakayefanya hivyo kitu? Ashebera makola barani ya maamba. Unajua wengi kuna watoto wa Mungu ambao wanashindwa kushinda vita kwa sababu moja tu, sio kwa sababu ya jaribu lao ni kubwa, ni kwa sababu moja tu, hawaoni nyuma ya jaribu bali wanalitazama lile jaribu. Hawaoni nyuma ya tatizo, wanatazama lile tatizo. Oh, shamakabaruni amba. Mungu akusaidie leo. Na kwenda kukuonyesha nini kilichokuwa nyuma ya Daudi, nini kilichokuwa nyuma ya Goliath ambayo Daudi alikiona. Tuendelee kusoma. Mungu ni mwema, Mungu akubariki sana. Daudi akaongea na watu. Wasema karibu naye akisema, atafanywaje yeye atakayemuua Mfilisti huyo na kuondolea Israeli aibu hii? Kwamba atakayeweza kuondoa aibu hii atafanyiwa nini? Maanake kwamba huyo Mfilisti hana shida kwangu, ila nachoangalia nini kitachotendeka baada ya kushinda. Oh, shamakabradia alaprani ambakuzi. Angalia sasa, maana Mfilisti huyu asiyetahiriwa ni nani hata awatukane majeshi ya Mungu aliye hai? Daudi auliza, ni nani yeye? Manake Daudi alianza kumdharau Mfilisti, alianza kumdharau Goliati. Goliati alikuwa anawadharau Wanaisraeli, lakini Daudi mmoja tu ambaye ni kijana mdogo sana akaanza kumdharau na yeye. Shida yako kubwa moja, mtoto wa Mungu, majaribu, shida unazopitia usishindi ni kwa sababu kwanza kabisa huwezi kuzidharau. Hujazidharau, ndio maana zinakuliza. Ndio maana kila siku unalia kwa sababu unaziona kubwa, hujadharau. Ndio maana Yesu, Biblia inasemaje? Akaidharau mauti. Shamakobrania. Akaidharau mauti, akaidharau aibu, akadharau aibu mpaka akaifikia mauti. Manake Yesu kama asingeweza kudharau aibu, manake asingeweza kupita kwenye aibu. Kitu chochote ambacho hujakidharau huwezi kukishinda. Ndio maana kanuni ya rohoni, kwanza kabisa anza kudharau tatizo ulizokuwa nalo, ndipo utakiona nini nyuma ya tatizo lako. Usipoweza kudharau jambo linalokusumbua, usipoweza kudharau kaanza kuletea maanani na kuliogopa, litakutesa na kila siku litakuanganisha. Kanuni ya kwanza, soma Biblia. Hata Yesu mwenyewe alitumia kanuni, akasemaje? Biblia inasemaje? Akadharau aibu, akaifuatia mauti. Akadharau aibu. Tunakuta naye Daudi anasemaje? Anasema ni nani huyu Goliati? Maanake Goliati sio chochote, sio lolote. Ni nani huyu Goliati mpaka atukane Wanaisraeli majeshi ya Bwana? Abaku zibrania shamakabaluza brani ampa. Hii angalia kitu. Sema, nao watu wakamjibu hivyo hivyo wakisema, ndivyo atakavyofanyiwa mtu yule atakayemuua. Ehe. Haleluya. Tusome hapa juu sasa tuone atakachopewa. Anasema akamjibu hivyo hivyo. Kuja tusome hapa. Tusome hapa. Biblia inasema hivi, akamjibu hivyo hivyo, maana yake ni hapa juu mstari wa 25. Ni Samueli ya kwanza hii, mstari wa 17 twende 25 hapa. Anasemaje? Watu wa Israeli wakasema, je, mmemwona mtu huyu aliyepanda huko? Hakika ametokea ili awatukane Israeli. Basi itakuwa mtu yule atakayemuua mfalme, atakayemuua mfalme atamtajirisha kwa utajiri mwingi, naye atamwoza binti yake na kuifanya mbari ya baba yake kuwa huru katika Israeli. Unaona alichokiona Daudi? Daudi baada ya kuuliza na kuambiwa atakayemshinda Goliati atafanywa nini, aliambiwa maneno haya. Ndio Biblia ukisoma chini Biblia inasema akaambiwa vile vile alivyosema huyu mtu kwamba bwana atakayemuua huyu atapewa binti ya mfalme, ataoa, atafanywa tajiri, alafu pia mbali ya baba yake itawekwa huru. Maana yake kuna ahadi hizi tatu. Ahadi ya kwanza ya utajiri, ahadi ya pili ya ndoa, ahadi ya tatu ya uhuru. Amakozibrani ampalo. Ahadi ya kwanza ya utajiri, ahadi ya pili ya ndoa, ahadi ya tatu ya nini? Ya kuachwa huru. Haleluya. Kwa hiyo Daudi wakati anamfuata Goliati, Yeye alikuwa hamuoni Goliati. Alikuwa anaona medali hizi tatu, anaona medali tatu ziko mbele yake. Anasema kwa hiyo yeye vita anapigana huku akijua kuna kitu na kiangalia. Ndio maana aliweza kumshinda Goliati. Kwa sababu gani? Alikuwa hana pressure, kwa sababu anajua ninachokiangalia mimi, ninachokipigania ni kimoja tu. Goliati hana nguvu kwangu, ninachokiangalia ni kimoja tu. Ndio maana Biblia inasema hivi, tupige mbio tuikaribie ile mede wa thawabu, tupige mbio tuikaribie. Mtume Paulo alikuwa anaongea pale, anamaanisha siangalii haya hapa, bali naangalia yaliyo mbele. Kuna changamoto zipo, yes, hizi changamoto zipo, lakini kuna ahadi, kuna ahadi. Ndio maana unajiuliza kwa nini Ibrahimu hakuchoka katika kumsikiliza Mungu, kumfuata, kwa sababu alikaa kwenye ahadi. Kwa hiyo nyuma ya Goliath hapa kuzipa, nyuma ya Goliath, nyuma ya Goliath kulikuwa kuna medali tatu. Ya kwanza utajiri, ya pili ndoa ya kumwoa binti mfalme, ya tatu kilikuwa ni nini? Ni kuachiwa huru kwa familia ambayo ya mtu atakayeshinda. Kwa Daudi vita anapigana huku akiwa hamuoni kama Goliath ni kizuizi, bali anachoangalia ni kwamba baada ya hili kuna lile. Ndio maana akawa na uwezo wa kuto kumhofia, kwa sababu shauku na tamaa yake ilikuwa kwenye vile vitu vilivyotangazwa kwamba atakayeshinda ndio atakayefanyiwa hivi. Ndio maana hivi nataka nikwambie mtu wa Mungu, mashindano yote ukiyaeka, lakini usipotangaza kitu kizuri cha watu kushindania, nataka nikwambie mashindano hayo kila mmoja anaweza akashindwa. Watu wanapata nguvu ya kupigana, watu wanapata nguvu ya kupambana, kwa sababu anajua nikipambana kuna kitu nakipata. Mtu yoyote asipoweka tumaini kwamba baada ya kitu fulani kuna kitu fulani, nataka nikwambie vita hawezi kushinda. Ndio maana Biblia inasema hivi, tuangalie yule nyoka wa shaba, tuangalie lile tumaini la Kristo aliloinuliwa juu, tuangalie. Wana Israeli waliambiwa msiangalie hizo nyoka, shamakobolibzabrania, msiangalie hizo nyoka zinazowagonga, angalieni nyoka wa shaba, angalieni tumaini lililopo pale. Lile tumaini kila atakalitazama ataishi kupitia lile tumaini, sio ataishi kupitia nguvu zake. Daudi aliweza kusurvive na kutokuliwa na Goliati kwa sababu aliangalia baada ya Goliati. Maanake nini? Daudi alikuwa anaishi sio kwa wakati ule, bali alikuwa anaishi baada ya kifo cha Goliati. Ashobokori ya makosa. Daudi alikuwa anaishi mbele ya kifo cha Goliati. Yaani Goliati hajakufa, Daudi bado hajashinda, lakini Daudi alikuwa anaishi kwenye mbele ya kifo cha Goliati. Oh, ramakabaluza bra. Unataka kuishi mbele ya mwisho wa jaribu yako? Lazima uangalie kile kule kilichokuwa mbele. Kweli ukitaka kuishi mbele ya jaribu yako, maanake uko katikati ya mapito fulani, lakini huoni ile shida, huoni ile tatizo, unaangalia kule. Siku zote kuna nguvu katika kutazama. Ndio maana ukisoma Biblia unamkuta Yakobo. Yakobo alitaka kudhulumiwa na mkwe wake. Mkwe wake akamwambia hivi, kondoo zikitoka, mifugo ikitoka ya marakaraka, hayo ni ya kwako, yakitoka vizuri, hizo ni za kwangu. Na wale wanyama, Biblia inasema walikuwa hawana tabia kutoka marakaraka, maanake yule mkwe wake ataka kumwibia, lakini Biblia inasema Yakobo akachukua miti miwili, akabandua maganda akaizungushia. Biblia inasema akaichomeka mbele ya kile kisima ambapo kondoo wanakuja kunywa maji, wanyama mbalimbali anaowafuga yeye wa mkoa wake. Baada ya kuchomeka, Biblia inasemaje? Wale wanyama walipokuwa wakienda kunywa maji, walipokuwa wakitazama zile ashebreni apakuzea, walipokuwa wakitazama zile fimbo zenye marakaraka, Biblia inasema walikuwa wakipata mimba kupitia zile fimbo. Biblia inasema walikuwa wakizaa watoto wenye marakaraka, walikuwa wakizaa watoto wenye matomato na mistari mistari kama zile fimbo. Kuna nguvu katika kutazama. Unapotazamia, ndio maana Mungu anamwambia Yoshua hivi, Yoshua, tazama mji wa Yeriko, wafalme wake, majeshi yake na mali zake zote nimeziweka kwenye mkono wako. Lakini kumbuka, Yoshua alikuwa bado hajaingia kwenye mji wa Yeriko. Yoshua alikuwa hajaingia kwenye mji wa Yeriko, lakini Mungu anamwambia tazama Yoshua, mji wa Yeriko na wafalme wake nimeweka kwenye mikono yako. Yoshua bado hata hajaingia, hata hajauvunja ukuta, lakini Mungu anamwambia tazama. Mungu alikuwa anamtazamisha nini Yoshua? Alikuwa anamtazamisha mbele ya vita, alikuwa anampeleka kuishi maisha ya baada ya Yeriko kuanguka. Baada ya Yoshua alivyoamini tu kwamba itakuwa hivyo, ndipo sasa maanguko yakaja Yeriko, ndipo sasa akamiliki vitu vya Yeriko. Nataka nikwambie, huwezi kuishi kwenye maisha unayotaka kama bado Hujayaendea. Shabakoramando zebra. Huwezi kuishi maisha ambayo unayataka kama bado hujayatazama. Rimakozapa. Kwa hiyo Daudi kuna vitu vilikuwa nyuma Goliati aliviona, akasema Goliati sio kitu, Goliati sio lolote. Alipokuwa akitazama mke wa Sauli akasema yes, ananipa tumaini. Alikuwa akitazama utajiri akasema yes, napambana kwa ajili ya utajiri, napambana kwa ajili ya familia yangu. Kwa hiyo alikuwa anapigana nena kwa ujasiri wote, akijua ni lazima nitavipata ninavyoviona. Aramakobo zebra lipa. Mtoto wa Mungu, inawezekana wewe unashindwa kwa sababu moja tu, hamna sababu nyingine. Unamwangalia Goliati aliyo mbele yako. Unamwangalia Goliati aliyo mbele yako. Ndio sababu inakufanya ushindwe. Unamwangalia Goliati aliye mbele yako. Ndio shida inakufanya ushindwe. Unamwangalia Goliati aliye mbele yako. Ndio sababu inafanya ushindwe kuendelea. Usimwangalie Goliati aliye mbele yako, angalia nyuma ya Goliati wako kuna nini, ili uyaishi maisha ya nyuma ya Goliati. Yaani kwa maana nyingine mbele ya wakati, ili uweze kushinda. Sisi tunashinda kabla ya kushinda, tunashinda kabla watu kuona ushindi wetu, ndivyo tunavyoshinda. Mungu akubariki sana mahali popote ulipo kwa jina la Yesu Kristo, na ubarikiwe na Kristo Yesu, na Mungu akakufanikisha na kukuongeza mahali popote ulipo katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki sana katika Yesu. Kwa hiyo nyuma ya Goliati kulikuwa kuna vitu vitatu ambavyo Daudi alikuwa ameviona. Alikuwa ameviona viko nyuma yake, kwamba nikimpita huyu Goliati kuna vitu viko nyuma. Kwa hiyo vikampa ujasiri sana Daudi wa kupigana. Haleluya, haleluya, watoto wa Mungu. Mungu awabariki sana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Hata wewe gundua nyuma ya jaribu lako kuna nini. Gundua nyuma ya tatizo lako kuna nini. Gundua, unapogundua dadisi, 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 dadisi. Ndio maana hata Mungu ni mwema huyu. Shama Kaba Koria, mke wa Isaka Rebeka, alipoona tumbo lake linamuuma akafika akalia, akamwambia, oh Mungu wangu, tazama tumbo langu linasumbua mpaka nataka kufa. Biblia inasema tumbo lilikuwa linamsumbua mpaka akanaomba kufa. Akasema, Mungu wangu, kuna nini kwenye hili tumbo? Kuna nini? Mungu akamwambia, ni mataifa mawili yako tumboni mwako. Baada ya kusikia mataifa mawili, Biblia inasema hatujasikia tena tumbo kumuuma tena Rebeka. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu alikuwa anafurahia mataifa kuliko maumivu ya tumbo. Ndio maana wewe ukitaka kujua, elewa kwenye hilo tatizo kuna nini nyuma yake. Elewa kwenye tatizo kuna nini ili kuondoa hilo tatizo. Alipogundua kuna mataifa akasema, oh wow, kumbe mataifa yako kwangu. Kwa hiyo hata maumivu si lolote kwa ashemekora makabaku zibrania. Mungu akupe kuona zaidi ya, Mungu akupe kuona mbele ya tatizo lako, ni katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki mahali popote ulipo. Mimi ni Junior Wise Prophet, ni mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa anapatikana Facebook, lakini sasa hivi nimekuja na YouTube na sehemu nyingine nyingi kwa ajili ya kuleta neno la Mungu, kwa ajili ya kufungua fahamu za watu Mungu ambazo amenituma. Na ni mtumishi wa Mungu ambaye anatabiri kwenye mataifa na watu na mambo yanaonekana. Matukio mengi, mambo mengi mazito ambayo unajua kwenye taifa mpaka tarehe nimeweka, na mambo mengi sana, mengi mengi mengi. Mwanzo nilikuwa sionekani sura kama hivi, nilikuwa natumia sauti tu, lakini sasa Mungu amependa kunifunua wazi mbele ya watu na nimeleta neno la Mungu kwako ili Mungu apate kukusaidia. Mungu akubariki, na namba za mawasiliano ni 0672290471. Hiyo ni namba ya WhatsApp unaipata, maanake ni 2 ni plus 2 5 5 6 7 2 2 9 0 4 7 1. Namba yangu ya WhatsApp. Namba yangu nyingine ni 0687857899. Nipigia, tutaongea, nitakushauri, tutaomba na wewe. Na kama kuna kitu kinakusumbua hujajua njia, nitakwambia kile Mungu anataka ufanye, na utamuona Mungu kwa jina la Yesu haraka akifanya kitu kwako kwenye maisha yako. Wengi ambao niko nao nahudumia kutoka mataifa mbalimbali, wengine Kenya, wengine Spain, wengine Marekani, wengine sehemu nyingi nyingi sana ambao nawasiliana nao, wengine ndani ya Tanzania. Kwa Mungu akubariki sana na karibu sana, nitakuhudumia kama vile Mungu anavyotaka na Mungu atakutoa mahali ulipo. Kuna wengine wanapitia kwenye majaribu na kuna wengine wanapitia kwenye matatizo wakijua ni majaribu. Utakuta yuko nayo yanamtesa na muhangaisha, anajua ni majaribu, lakini kumbe ni vifungo. Nataka nikwambie Mungu amenipa neema ya kujua hichi ni kifungo au ni jaribu. Amenipa neema ya kujua jaribu lako litakaa kwa muda gani. Amenipa neema ya kujua namna gani ya kumfuelekeza mtu kutoka kwa jaribu haraka likaisha mara moja. Jaribu la ndoa, uchumi na kila namna. Mungu mwenye nguvu na mamlaka Yupo kwa ajili ya kukusaidia mtoto wa Mungu. Ubarikiwe mahali popote ulipo, na nikutakie siku njema mahali popote ulipo na maisha mema. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu. Junior Wise Prophet naongea. Be blessed, be blessed. Kama wale ambao wanasema natamani kutuma sadaka yangu, unaweza ukatumia hizo namba au kanipigia kwanza kaongea na wewe kidogo, usitume tu katulia. Natamani kuongea na wale watu ambao wanafanya kitu kwa ajili ya madhabahu ya Bwana. Basi Mungu akubariki sana kwa jina la Yesu. Ubarikiwe mno, mbarikiwe sana kwa Yesu. Unaweza kusubscribe channel yangu, ka like na kucomment na kusambaza kwa wengine na kushare kwenye magrupu wengine, na wengine wasikie ujumbe mzuri, na Mungu azidi kuwafungua na apate kujua kilichopo mahali hapa. Mungu akubariki na ubarikiwe katika jina la Yesu. Amen.